4 kama gavana. Clement Masombo, KTN News.
Na wito umetolewa kwa mangariba kufuata taratibu mahususi ambayo inahitajika na vigezo vya afya kwenye shughuli ambayo ni ya kuwapasha tohara wavulana msimu huu. Kwa mujibu wa wataalam wa masuala ya afya, hili litasaidia pakubwa kuzuia ongezeko la magonjwa yakiwemo maambukizi ya HIV na magonjwa mengine.
Ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa HIV pamoja na magonjwa mengine yameonekana kuwakeketa maini wataalamu wa masuala ya afya na kuzua hofu ya jinsi mangariba wanavyoendesha shughuli ya kuwapasha tohara wavulana katika msimu huu.
Each boy hako na well sterilized pack, a pack that is sterilized in our autoclaving system, and each boy is circumcised with his own pack. So we do not have recycling, we don't have the recycling of the packs. So that is how we have actually maintained the sterility part of it, and also the infection control and the disease control transmission systems.
Kwa mujibu wa mtaalam Daktari Ferdinand Babu, endapo swala hili litatiliwa mwapuza, basi huenda likachangia pakubwa katika kusambaa kwa magonjwa hayo.
Classes that are going to be taught, they are going to be taught about not only HIV, but also the STIs, what we call the sexually transmitted diseases.
Apart from that, there are just other sicknesses like pneumonia, like malaria, and some traditions involved with this expose a young child as young as 13 years to a very hostile environment, a lot of cold, a lot of abuse. They spit in their faces with alcohol. And so from 2010, we decided to give our community an alternative.
Akiidhinisha kupashwa tohara kwa vijana katika shule ya msingi ya Tendre, wamesema ipo haja ya kuzingatia vigezo muhimu katika sekta ya afya.
Wako na permanent nurses in the residential area, na pia tuko na nutritionist ambaye anaangalia mambo ya chakula. Kwa hivyo we as an hospital, we are fully compliant to the ministry guidelines when we are doing the exercise of circumcision in the hospital.
So from 2010, we have been circumcising approximately 300 children every even year. This year, we have circumcised 450. We use doctors that have been trained, tried, and tested. We get the services from our referral hospital. And next week on 14th, we are also going to invite all of those children that we circumcised to give them some tradition, some training, which is an important aspect of the Luhya circumcision.
Kauli sawia ilitolewa na Askofu Edward Kahoya kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
That we have saved a poor family at least a minimum of $600. The opportunity we gave them meant that we have saved them the cost of sicknesses, HIV and AIDS. It meant that we have saved them from the pain of early pregnancies, teen pregnancies. It also meant that their children are safe.
Dira sasa inaelekezwa kwa jamii ambazo zimekuwa zikishikilia imani ya jadi na utamaduni na athari ya kisu cha ngariba kwenye mustakabali wa watoto wavulana katika maeneo ya mashinani.
Na chuo kikuu cha Machakos kimefungwa kwa muda kufuatia maandamano.